Wetu. Mimi nataka leo niwatambue wamama wetu viongozi. Siku mambo ilikuwa ngumu ya vitisho na kukemea watu, akina mama wale tulikuwa nao viongozi walikaa kidete from day one mpaka tukapata ushindi. Kulikuwa kikiumana, wanaume wengine wakitishwa kidogo, mkia katikati ya mguu, lakini wamama hawa wakiongozwa na hawa vigogo wetu wakina Alice Wahome, huyu Cecily Mbarire, huyu msichana ya Kihika, huyu na nyama yake ni ile kidogo, lakini ni kakali. Hawa wamama walisimama kidete na wanaume walikuwa ni watu ya kuogopa. Your Excellency, kama sisi hatungekuwa na hao viongozi wa mama tungepata shida. Na kwa hivyo mimi viongozi wa mama natambua nyinyi, na wamama tunauliza nyinyi mpiganie nafasi yenu kwa serikali, msikae nyumbani mngojee mletewe viti. Huyu Susan Kihika aliangusha mwanaume alikuwa na jina kubwa, akaweka yeye chini 10-0. Huyu Cecily Mbarire huyu aliangusha mtu hata ako na ndege akaweka chini. Kwa hivyo wamama mjitokeze, mkiona mwanaume ni muoga anaregarega kidogo, mnatoa mnaweka mama, na hiyo ni nafasi yenu. Kwa hivyo rais wetu, sisi tukae na hawa mama wetu, na nimwambie kwa hii serikali ya William Ruto, nyinyi wamama, mtetezi mkubwa wenu kwa serikali ya William Ruto ni Rais William Ruto mwenyewe. Na kwa sababu mimi naibu yake nafuata vile anasema, mimi pia niko hapo. Kwa hivyo nyinyi mambo yenu iko sawa, muko mbele kama mfuko ya shati.